Habari za muda huu mheshimiwa?
Salama kabisa, sijui nyinyi huko studio mlivyo.
Sisi tuko salama. Watanzania kwanza wangetamani kufahamu changamoto ilianzia kwenye barabara ipi ambayo ilitakiwa pengine kuwa imekamilika lini mpaka kufikia hapo ambapo tumefika. Karibu.
Changamoto ilianzia kwenye ile barabara inayotoka Nyashishi kuelekea kule Fela. Hapo ndo changamoto ilianzia. Ile barabara kwa mujibu wa mkataba ilitakiwa kukamilika tarehe 1 ya mwezi wa 9. Sasa mpaka jana kwenye tukio lile ilikuwa ni takribani mwezi mzima unaenda kuisha. Tukaamua kutembelea kwa sababu tunafanya maandalizi kulingana na mamlaka za hali ya hewa. Wanasema mvua kwa kipindi hichi inaweza zikanyesha juu ya wastani kidogo, na hayo matangazo yametolewa katika nchi nzima kila kona. Kwa mujibu wa taarifa hiyo na matangazo hayo, sisi kama viongozi tuna wajibu sasa wa kuhakikisha miundombinu kama hiyo, je, ikitokea hiyo mvua ambayo imeripotiwa ikanyesha, itakuwaje miundombinu tulionayo? Kwa hiyo katika kutembelea ndo tukakuta kwa kweli pamoja na muda kuwa umeisha, takriban mwezi mzima umeshapita, lakini bado haielekei hata wakipewa miezi miwili mitatu kukamilika. Kwa hiyo ikabidi tufanye ukaguzi wa kina, lakini kabla ya hapo tukawa tumemtuma meneja na kamanda wa TAKUKURU kuangalia mwenendo ya barabara hiyo, kwa sababu barabara hiyo tulitakiwa mwezi wa 7 kupitisha mwenge aidha kukagua au kufanya jambo lingine lolote katika barabara hiyo, kwa sababu bado kulikuwa na maji katika baadhi ya maeneo yamejaa na wasingeweza kupeleka mitambo kule. Sasa tangu mwezi wa 7 jana, wakati tunaenda eneo lile, ndio kwanza tukakuta kuna vifusi vinawekwa. Sasa vifusi hivi vinawekwa, tukahoji, imagine leo mvua inanyesha, maana kipindi chote tumepita katika kipindi cha ukame, tulitegemea barabara hiyo ingekuwa imekamilika, lakini haijakamilika na bado hatutegemei ingeweza kukamilika labda wiki ijayo au mwezi ujao. Lakini pia katika ukaguzi wa vyombo mbalimbali ikagundulika baadhi ya madaraja yanayojengwa kwa makaravati yapo chini ya kiwango kwa kiasi kikubwa, na baadhi ya mitaro ambayo inatakiwa kusafirisha maji pia ipo chini ya kiwango kwa kiasi kikubwa. Lakini bad enough, mitaro yote hiyo pamoja na kuwa katika kiwango cha chini kwa kiasi kikubwa, yote imeshalipiwa fedha na fedha hiyo ilishachukuliwa. Lakini pamoja na mambo mengine, zipo sehemu ambazo kulitakiwa kufanya grading, kufanya na mambo mengine compaction ambayo haijafanyika, lakini pesa pia ilishakuwa imeshalipwa.
Mheshimiwa DC, ndio Mheshimiwa DC ni
Sasa ndio mambo hayo. Wakati kamanda TAKUKURU anafanya jitihada za kuwatafuta hao waliowafanya hayo, hela imelipwa na hakuna kitu kimefanyika. Hela imelipwa, hakuna kitu kimefanyika, na madaraja yapo chini ya kiwango. Basi katika harakati hizo nafikiri vijana waliopo idara ya barabara vijijini wakaenda kwa contractor yule wakachukua shilingi milioni 15 kuhakikisha yeyote anayepita pale basi wanampa fedha ili mambo aidha yakae kimya au mtu asizungumzie hilo. Na kati ya watu ambao wamepewa pesa hiyo ni pamoja na kijana ambaye alitumwa, kijana wa TAKUKURU, naye alipokea fedha hiyo, na bahati nzuri kamanda wa TAKUKURU wilaya amefanya ya kina kabisa. Yule kijana yuko arrested, na kijana mmoja ambaye alikuwa anashirikiana naye wa TARURA naye yuko arrested. Lakini wakati kamanda TAKUKURU anamtafuta manager wa TARURA kupeleka nyaraka mbalimbali, manager kwanza alikimbia siku 3 kama sio siku 4, hakuwa anaonekana. Tukamtafuta, na siku ile tunaenda asubuhi, nikampigia simu, nilimwambia kama usipoonekana nitatangaza kwenye vyombo vya habari nchi nzima kwamba unatafutwa. Wakati huo tumesema hivyo, ikabidi aje asubuhi. Ndipo tulipoenda naye site, lakini kwa maelezo alitoa kauli kwamba yeye amenunua mafuta ya kusafishia bastola. Kwa hiyo huyo kamanda wa TAKUKURU anayemtafuta basi aidha ajimalize yeye au amtandike yeye risasi.
Mheshimiwa DC, baada ya kusikia hayo yote, mimi nafahamu wewe ni mtumishi wa serikali lakini pia meneja ni mtumishi wa serikali. Ni watu ambao mnategemewa kuwa mnashirikiana zaidi katika utendaji kazi wenu ili kuweza kuhudumia wananchi.
Ndio.
Pengine nilishajaribu kuzungumza naye akaeleza changamoto za yeye kushindwa kukamilisha miradi hiyo kwa wakati.
Nakwambia tulitakiwa kupeleka mwenge pale tangu mwezi wa 7. Tukaambiwa kwamba barabara hiyo maji yamejaa, haiwezi kufanyiwa kazi kwa kipindi hicho. Ukaguzi uliendelea, ndio maana mambo mengi yaliyokuwa yametokea tulimtuma kamanda wa TAKUKURU afanyie kazi. Katika kufanyia kazi yaliyojiri ni hayo. Alipoitwa kutoa uthibitisho na nyaraka mbalimbali alikimbia, hakuonekana. Baada ya kusikia tutamtangaza kwenye vyombo vya habari ndio alikuja wakati tupo site. Kwa hiyo yaliyojiri ni kama ulivyokuwa umeyaona.
Mheshimiwa DC Chacha, haya tayari maagizo umetoa kwa TAKUKURU pamoja na jeshi la polisi. Ni kipi na kipi ambacho tayari kimefanyika mpaka hivi sasa?
Mpaka sasa hivi meneja wa TARURA tangu jana ile amekuwa akihojiwa, na nafikiri na leo pia ameendelea kuhojiwa na kusubmit nyaraka zote ambazo kamanda wa TAKUKURU alikuwa anazihitaji, na huyo kijana wa TAKUKURU ambaye tayari alishakuwa arrested, na huyo kijana mwingine wa TARURA ambaye alichukua hizo fedha na kuwapa hao vijana tayari naye alishakuwa arrested.
Pengine kwa sekunde chache sasa, ni mradi ambao wananchi wanautegemea, wanahitaji barabara, mvua, mamlaka ya hali ya hewa wanasema inakuja. Ni nini sasa itakuwa suluhu kwa wananchi hawa katika kipindi hiki?
Suluhu, maelekezo tuliyoyatoa jana pale, tulisema kwamba tusije tukasikia huyo mkandarasi kwamba hiyo barabara haipitiki kwa sababu ya mvua au mwananchi ameshindwa kupita kwa sababu maji yamejaa whatever. Kwa hiyo tumemwambia yeye afanye atakavyofanya. Sisi tunachokihitaji ni barabara hiyo ipitike. Hakuna excuse katika jambo hilo.
Tukushukuru sana Mheshimiwa DC kwa sababu ya muda, tukushukuru kwa sasa, lakini tunashukuru kwa ufafanuzi wa kina ambao umeutoa hapa kupitia EATV saa 1. Asante kwa sasa.
Asante sana. Nawashukuruni sana.